Mchezo mwanangu.
Mimi haina haja kunipa pole kwa sababu mimi pambano sijapoteza, nimepoteza wapi? Viongozi wana watu wao ambao wanawainua. Tunashambuliana, mimi nampiga na ananipiga. Watamvujaje pambano? Na sijalewa nini na sijaanguka chini. Marefari wanaoweka ambao ni manovisi wanakuja kuja tu wanatuharibia mchezo.
Pemba ulionekana kama unayumba hivi.
Sijayumba kwa sababu tunabishana. Yeye mwenyewe mbona alikuwa amelewa? Tunabishana, mimi nabishana, yeye anabishana. Ningekuwa labda sipigi ngumi sawa, tunabishana. Anapiga anapiga.
Refa kama alikuokoa hivi kwa
Aliniokoa wakati na wai, mnajua mtu aliokolewa. Na nguvu vizuri nalalamika vile nimeokolewa vipi?
wewe umeonewa.
Nimeonewa nimeona viongozi wana watu wao ambao wanataka kuwainua. Kwa sababu mimi bondia na mechi nyingi wanataka mazingira kunifanya daraja.
Unawaambiaje sasa chama cha marefari?
Chama cha marefari nani? Mimi matokeo yangu mimi sijafurahia. Hawezi kuingiza mimi nimepigwa. Hiyo sio sheria.
Pengine labda baada hapa kuna hatua zozote zitafuatwa kufuatilia hili?
Nakata rufaa kwa vitu turudiane, mechi irudiwe. Muda wote wakati wote.
Kabisa kama kawaida.
Uko poa kabisa.
Namshukuru Mungu ase.
Hongera kwa kushinda.
Asante sana.
Nini ambacho kimekufanya umleweshe mpinzani wako mapema mno?
Technical za kocha timu yangu Jim Boxing Mdefi Jim Bucket. Kocha na kocha professional, kocha magari, tena yangu Jaki umeme. Nilimwambia kabisa Omari Mpemba hawezi kumaliza kwa sababu show zangu kwa kocha mwenyewe anajua. Hawezi kumaliza, alipinga kwamba nikamwambia raundi ya tatu ile nimepiga knockout raundi ya pili. Kwamba raundi ya tatu kwa namlelea, washabiki zangu waliotuma ndio nilifanya.
Kile ambacho amekifanya refari pale juu ni nusura yake mpinzani wako.
Ningemuua, yani raundi sita ningemuua, ningebisha Omari Mpemba ningemuua kweli. Kocha kanituma kuua, huyu kocha sio mtu mzuri. Huyu kazi yake ni kuua. Omari Mpemba nilimwambia kabisa hamalizi raundi sita, alibisha. Aliongea ongea shida kimi nikafanya vitendo. Mikono kocha naongea sio mdomo. Yeye alikuwa anaongea ongea mdomo. Mimi na treni brother, nimemiss kupigana muda mwingi, sijapigana muda mwingi. Kwa hiyo nimerudi kwa kishindo. Kilo zangu wajipange, kilo 70 wajipange. Alizidi kilo mpinzani jana kule kupima. Ila akaambiaje Omari Mpemba kwa kilo zote za kwa kilo 70 ngapi nitacheza naye kilo zote vile.
Wapi ulimzidi Omari Mpemba?
Akili na maarifa na uwezo pia punzi. Wewe mlevi tu kupigana na mimi. Oh, mimi na treni blaza. Niko katika bodi hapa na treni ya Shima Sungo. Mwenyewe alikuwa anajua. Yana mechi kibao, mimi nimechangua sita lakini nimepiga knockout ya pili. Asingemaliza, refa kamuokoa, asingemaliza. Sababu mimi mpaka mpaka kimbia nje ya ulingo.
Unafikiri ni wapi alikosea?
Omari Mpemba hana mazoezi, yeye mazoezi mechi. Alafu sisi tuko fit katika zaidi ya kufikiria yeye.
Bado anahisi kama angeweza kumaliza.
Asingemaliza hata kama kwa raundi 12, asingemaliza. Mimi nimwambia raundi 6 malizi. Nilimwambia raundi tatu lakini kwa uwezo wangu nionyesha. Nikajua ni mlevi, alikuwa dhaifu sana kufanya mazoezi, hawezi kutenda kwa.
Kwa ulevi umemponza.
Ulevi umemponza. Yule ni mlevi, mtu wa side wa mademu. Oya, nimeacha kazi, nimefanya kazi. Kocha magari ana baya. Kana Jaki ana baya. Jibo na Mabibo mfrejini box. Wakawa kibanga. Wanangu wa Mabibo market, wanangu wa majokeli ili za alikuwa alotuma. Nimeifanya kazi na mimi niwapa support wanangu.
Neno moja kwa waandaji wa pambano hili.
Aroba kwa pajili kwamba watu wewe tupa kazi, kazi wameiona, watu wote kazi, kila yote saa yote. Ashema Masungo ndio kufiti muda wote saa yote. Nafanya kazi.
Sawa, tushukuru na kushukuru sana.